Uhali gani mtazamaji wa Truth Media, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, siku tulivu kabisa, na hapa tupo Mwembe Yanga katika kijiwe cha Mwembe Simba, kijiwe cha wanasimba hiki. Na kwanza kwa shukran kwako wewe mtazamaji wetu ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado tunakusihi kitu ni kimoja tu, subscribe YouTube channel yetu uweze kupata habari mbalimbali. Na hapa mbele yangu nipo na ndugu yangu Mnandi JR maarufu kabisa kama Manara. Mambo vipi kaka?
Bwana safi, habari za majukumu.
Shwari, uko poa?
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku nyingi kidogo.
Ah, safi.
Mnandi,
Tumepoteana kidogo.
tumekuja hapa Mwembe Yanga, kitu kimoja tu. Tumeshuhudia mchezaji wako Yusuf Kagoma ana tatizo na Dar es Salaam Young Africans, wanazungumza kuwa na wao pia kabla ya kusaini kwenu alishasaini mkataba na wao. Hili jambo kwanza unalionaje? Na wamesema kuwa hawezi kucheza mpaka waombe msamaha.
Yaani mpaka ukishasikia mchezaji amesaini mkataba pande mbili, alafu wanasema jambo wao mchezaji achezi mpaka aombe msamaha. Maana hapo mkataba walikuwa hawana. Kama ana mkataba, msamaha unafuata nini kwenye sheria? Sheria kwanza ifuate mkondo wake. Alafu masuala msamaha ndo anakuja. Ndio inavyokuwa siku zote. Wewe hata kama una matatizo na baba yako, hata kama wewe una haki, lakini baba atabaki kuwa baba, hawezi kukupigia magoti. Sheria itafuata mkondo wake, hakuna mwanadamu alokamilika. Tuambie bwana mzee, kwenye hili umeteleza kwa kijana wako, lakini kijana ndo atakuwa mfuate babake kwa magoti na kwenda kumalizana naye. Ndio inavyokuwa. Lakini kwanza sheria ifuate mkondo wake. Sasa wewe sheria haijafuata mkondo, unasema kijana aombe radhi. Yaani hawa sawa sawa na nyani. Siku ya kufa ile nyani miti yapandi. Siku ikifa ya kufa nyani, yeye anakaa kwenye miti, lakini miti ile anaona migumu, kila akigusa anateleza. Maana ndio siku ya kufa nyani imeshafika. Ndio maana wametumia slogan ya msimu huu, ubaya ubwela. Maana kwa sisi Wazaramo tumeheshimishwa sababu hii ni neno letu, maana udugu umeisha. Kwa hiyo kama udugu umeisha, unajua kitatokea nini? Ni sio hili tu, yatatokea mengi.
Kwa wewe jinsi ulivyolitazama hili jambo na linavyoendelea, unahisi nani alikuwa una shida katika jambo hili?
Wenye shida ni bwaga bwaga. Yaani hautaki kupepesa macho. Yaani hata kama kusoma hujui, wewe ukiona picha imechorwa samaki, mwalimu anakuuliza ile picha nini? Ya mnyama au ya ndege? Wewe utasemaje? Si unaona kilichochorwa pale? Hata wewe unaona mpaka sasa wana kanzia ngapi FIFA? Na wana jambo lao zito sana. Yaani ndani ya wiki mbili hizi litaibuka. Yaani bora haya yote ambayo yamedondoka kule FIFA, ili litakaibuka sasa hivi ni kubwa zaidi. Na inawezekana tukawakosa msimu ujao kwenye ligi. Lakini Baleke si kwa mwananchi alitambulishwa. Sawa?
Na Afrika Kusini kautwa.
Na kule Afrika Kusini yeye ndo kawakandamiza wale Wolfsburg pamoja wamefungwa kikaweka kamba.
Ya Augsburg.
Au sio Baleke yule? Wanakuja na kikombe chao cheusi, Baleke sikahusika. Lakini wanarudi kwenye mashindano hapa Baleke haonekani. Yaani Baleke ni mtu wa kucheza mabonanza. Hata hapa tukiwa na bonanza letu hapa tukimuita Baleke anakuja kukipiga. Yaani mtu wa ndondo kapu tu. Sio mashindano muhimu ambaye anajulikana na CAF na FIFA. Hawezi kucheza. Unajua kwa sababu gani? Wamemuiba. Hiyo ni balaa. Yaani wewe unashinda kulifanyia kazi ili jambo lao, wanajiungia kwa Kagoma. Kagoma hiyo unajua wamejichanganya. Baada ya kuibua kesi ya mzee Magoma ambaye mahakama imetoa majibu jana, wamejichanganya wamekuja kwa Kagoma mchezaji. Lakini ilikuwa issue ya mzee Magoma ambaye jana pale amesema kwamba mahakama imemwamuru kwamba kesi yeye kashindwa tena. Na kati alishinda, lakini ikaja akashindishwa pale pale alikoshinda. Alafu ikaja tena akapelekwa mahakama kuu nako pia akashindishwa. Lakini ikasema mimi sitokubali sababu hii timu sasa ishakuwa kama ng'ombe wa maziwa, mimi kazi yangu kuleta majani. Alafu wenzangu wanakamua maziwa wanakunywa. Kwa hiyo sitoishia hapa. Kaulizwa nini maana yake, akasema utajua wewe, mimi siwezi kujibu. Kama umeenda shule utajua. Kama hujui achana na hiyo habari. Mimi napambana, nasubiri nakala yangu ya hukumu nijue wapi niende. Kwa sababu sasa palikofikia hapa panatosha. Mimi najua wapi sasa nitoke hatua hii niende. Sababu hii sio mahakama ya mwisho kutoa majibu. Sababu hii kesi inahusiana na mpira, pamoja nilipeleka huku ili iishe hapa. Lakini naona hii haiwezi kuisha hapa. Hii tutafika mbali. Nadhani media nyingi zilikuwepo pale ilikotokea tolewa ile maamuzi ya kesi pale jana. Niliona media nyingi zilikuwepo. Kwa hiyo hawa wamejisahau. Baada ya kuzungumzia mzee Magoma wameleta kwa Yusuf Kagoma, kwa sababu si majina yanafanana ya mwisho kule ya ukoo. Kwa hiyo wakajua Magoma na Kagoma sawa, kumbe wamejipoteza. Hasa mchezaji aombe radhi, wewe una mkataba naye, anawezaje kuomba radhi kwa mtu ambaye unajitambua? Nenda kwenye ngazi za sheria kadai haki yako. Na hapa kama TFF wamezingua, omba nakala, uende FIFA. Kama Bernard Morrison hawakwenda FIFA. Si walifunga Ramadhani pale siku tatu Karume pale. Pale siku tatu kesi inafunika funikwa, lakini yule mwamba akashinda. Wakasema haiwezekani, tupeni nakala. Wakapewa nakala, ameenda wapi? Si kasi. Na siku ya mwananchi hawakumtambulisha Bernard Morrison kama mchezaji wao. Alimtambulisha Kitenge pale mchezaji wao 28. Lakini mwisho wa siku alicheza Simba. Hakuna cha kukata pointi wala goli wala namba. Watu wakachukua ubingwa na maisha yakaendelea. Lakini mwisho wa picha kule kesi ilikuwa unguruma, ikaja majibu akatoka kule Morrison kashinda tena. Waangalie la mzee Magoma.
Waangalie ya nani? Jean Baleke. Sawa? Na huyo ndugu yao Duke Abuya ambaye naye kimataifa hajacheza. Wote wanakanzia hao. Huko ndo watakuwa paangalie, lakini kwa Simba si shida hatuna. Yaani sisi hiyo milio tunaisikia kama miruzi ile. Ile miruzi ikipigwa mbwa hoja atembee yani. Ukisikia miruzi mbwa anatikisa mkia. Hasa ataenda wapi? Miruzi kibao. Mbwa anasimama pale pale anatikisa mkia. Anasema mimi niende kwa nani? Anasubiri mruzi wa bwana yake ukipigwa anaenda.
Lakini Mnandi, msimu huu tumeshuhudia Simba imekuwa na matatizo na wachezaji wengi waliowasajili akiwemo huyo Kagoma, lakini pia tuliona kesi ya Awesu Awesu, lakini kuna kesi ya Lameck Lawi. Wachezaji kidogo wanakuwa na utata na timu ambazo wanawasajili. Hii unaionaje?
Ndio maana nimekwambia hapa, Bwaga Bwaga FC. Sawa? Wana maisha magumu sana mwaka huu. Walikuwa wanalala gorofani, kwenye gorofa lao washawaondoa. Sasa hizi unajua wanalala wapi? Wewe ukifika saa 1:30 usiku, masoko akitaka yanafungwa, utawakuta na maboksi yao wako masoko. Soko la Kariakoo wapo. Soko li hapa ili wapo hapa, hapa studio. Nenda Tandika wapo. Nenda Buguruni pale. Sio na kudanganya. Leo nakwambia fanya research. Ikifika saa 1:30 usiku, tembelea masokoni utawakuta wanalala sokoni. Yaani wana hali mbaya ya kimaisha. Yaani hawa zile timu walizozidhamini zote zile. Wachezaji si ambao tukiwataka kule nchi. Lameck Lawi katoka wapi? Tumempata mpaka sasa anacheza. Sisi tumeamua kumwachia, atajua wewe akacheze wapi, kwa sababu sisi tunapenda mtoto acheze. Sawa, tuna mkataba naye lakini kazi inaendelea, sisi tuko tayari kumruhusu akacheze anapopaona panafaa. Lakini ndio kashamharibia maisha yule. Unaenda kulipwa 300,000 unaacha milioni 7, wewe utakuwa na akili sawa sawa? Kwa hiyo wale watu waliomharibia maisha Lameck Lawi atakumbuka baadaye. Lakini huyu Awesu ana akili. Sawa? Kasema mimi niko tayari kwenda kuvua vilobelobe kwenye vidimbwi. Unavijua vilobelobe? Unavijua?
Samaki.
Vilobelobe ni vile vikambale vitoto, sisi Kizaramo tunaita vilobelobe. Vile vikambale vidogo vidogo sisi tunavifungaga kwenye kamba vile. Vinakuwa pamoja 10, 15 tunaita visanzali. Umeona? Kwa hiyo yuko tayari kwenda kuvua vilobelobe wale wa visanzali kuliko kwenda kucheza pale KMC. Kwa sababu gani? Hao bwaga bwaga walikuwa wanamtaka. Wakamwambia nyinyi huyu kweli kuna kipengele cha kuvunja mkataba milioni 50. Kaleta hiyo milioni 50. Lakini hapo kuna watu waliompa hiyo hela. Wamemshawishi. Huyo nitakiwa muuze. Simba kakaa chini wakaona kwamba KMC wana njaa. Sasa tukaenda tukawapa hela. Na uwanja tukaenda tukakodi. Sawa? Tukaenda tukakodi pale. Shilingi ngapi? Milioni 6 kila mechi. Kwamba hata milioni 10 zote tunalipa. Tatu tutacheza. Sababu hela tunayo. Wale tunawapa hela pale. Sawa? Wakatoka pale Valentine Mashaka. Wakati ya mkono kule wakaona kuna moto wakatoka. Wakakimbia. Sawa? Wakakaa hapa wameluka luka. Ndio wamekuja kulia mshairi. Laini la Kagoma, ndio maana nimekwambia hawa wamelewa. Saizi ligi mzunguko huu tayari wa kwanza tumemaliza, hii ya pili. Si ndio? Unawezaje kwenda kuibua kesi? Kama ungetaka kuweka pingamizi, wangeweka kabla dirisha la usajili halijafungwa. Sio unaweka saizi. Yaani hivi vichwa vya Simbilisi wanavyokunywa ndio vinawatoa kwenye reli. Wewe ushawahi kumuona Simbilisi na akili?
Lakini hapo mwanzo tulishuhudia Mwigulu Nchemba ambaye pia ni mwanachama klabu ya soka Yanga alizungumza, ni waziri pia wa fedha, alizungumza kuhusu jambo hili, alitosema kuwa amewaomba Yanga wasamee jambo hili liweze kuisha, lakini kesho yake tukamshuhudia kweli Kagoma mechi na Tabora na Fountain Gate aliweza kucheza, lakini baadaye tukaona tena jambo limerudi tena ulingoni, Kagoma hawezi kucheza. Lakini pia baadhi ya mashabiki wa Yanga na wadau mbalimbali wa soka wanasema maneno ya Ahmed Ally msemaji wa Simba ndio amesababisha kwa kumpelekea hapa Yusuf Kagoma kurudishwa tena Lupango.
Kwani Ahmed Ally aliongea kitu gani? Ahmed Ally wachezaji wake wote waliokuja Tanzania ametamba kuwasifia. Ile ndo kazi yake. Hakuajiliwa pale kuja kupiga ngoma. Ahmed Ally ameajiliwa pale kuja kutengeneza brand ya Simba kuendelea kuwa kubwa. Sawa, ile ndo kazi yake. Atoe taarifa za klabu, lakini pia na yeye kwenye safari, wewe hata kama umealikwa, ina maana hata ukiwa na shuka lako kule huwezi kulichukua kuondoka nalo kwenda kujifunika. Unalichukua. Kwa hiyo Ahmed Ally naye anaongeza vitu vyake ili kuongeza chumvi. So mtu umeambiwa nenda kachukue samaki sokoni, umekuwa na hela yako, umeona vitunguu, nyanya usinunue. Yaani usubiri uje kununua huku huku nyumbani, unanunua kule kule kwa sababu kule gharama nafuu sokoni. Kwa hiyo Ahmed Ally anaongeza vitunguu, nyanya, karoti na kila kitu, ili mradi mchuzi uwe vizuri na mchuzi unauona unanona. Kwa hiyo wao kule unajua alitoa milioni 30 Fountain Gate. Yule mchezaji alikuwa na mkataba, kwanza tuwekane sawa ili uelewe, ndio maana nimekwambia hao wamelewa, wakajua mzee Magoma ndo Kagoma. Sawa, hii ya Magoma wakajua ndo Yusufu Kagoma. Mimi nataka nikueleweshe. Wanaozungumzia ule mkataba uliosaini, kuna saini, kuna dole gumba la CEO wa Fountain Gate, yule mwanadada yule, dole gumba lake lipo. Na CEO wa klabu gani? Ya Bwaga Bwaga. Dole gumba lipo. Maana kama saini za hao CEO wawili katika mkataba zipo, maana yake yule mchezaji alikuwa ni mali ya Fountain Gate. Wao maana yake ndio amewauzia. Sawa? Kwa hiyo kama kudai watakuwa kadai wapi?
Fountain Gate waliwauzia, ina maana hela tuliotoa mbona mmemuuza sehemu nyingine? Kwa sababu Simba ametoa milioni 70. Na Fountain Gate wamesema Simba amekuja na dau kubwa. Wao wakaangalia maslahi, tuchukue hii milioni 30 au tuende kwenye 70. Wakaona hii achana nayo, wakavunja kule kile kipengele, kikataba chao hicho feki wakatia pembeni. Nadhani wameutia kwenye maji kabisa. Hapo wakachukua milioni 70 ya Simba wakaweka mezani, wakasema hii inatutosheleza. Wao wakaja, "Oh, mbona mmewauzia Simba?" Wakamwambia hapa kuna nani huyo hapa huyu? Azizi Andambwile. Si kuna Azizi Kina huyu Azizi, kama yule hatorudi huyu atakuwa mbadala. Sababu muda ule ndio ilikuwa sekeseke ile ule mwamba yule. Kama yule hatorudi, huyu ndio mbadala. Sawa, huyu Azizi Ali huyu ndio atakuwa mbadala huyu. Wakapewa Azizi Ali wakarudi nayo Jangwani. Lakini yule Azizi Ali hamna maajabu. Yule Kagoma ambaye walimtaka mwanzo huku anakiwasha, wakaona sio kweli. Tumepanda vichwa vya Simbilisi pale uwanjani pale kwao wanakotumia, ikawa shida, vile vichwa vimefufuka. Sasa sisi tufanyeje msimu huu, mbona ushakuwa na balau? Tuliibue ili tuwatoe kwenye mipango yao viongozi wa Simba. Hasa viongozi wa Simba kama unavyoona ile wanasema bendera chuma, mlingoti chuma, yaani kila kitu cha chuma. Wewe ushawahi kuona bendera ya chuma? Yaani hilo bango, yaani Simba itikisiki. Yaani wao wanajitikisa wenyewe, afu Simba iko pale pale. Kama Mayele anapotikisaga kifua yule. Sawa?
Kama jana
Ili aone nani mwenye manyonyo. Maana ukiona unatikiza unaulizwa manyonyo unayo?
alivyotetema.
Sasa hizi wanatikiza manyonyo yao. Sasa tumetulia. Sasa hizi tunajipanga kuelekea zetu wapi? Libya. Unajua kule tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuchukua tenki zetu 250 za mafuta. Wale ni watu wabobezi kwenye mafuta. Ukizungumza visima vya mafuta viko Libya. Walitajirika wale kwa ajili ya mafuta. Sasa Tanzania tumegundua tunaenda kuchukua yale mafuta. Tusipate shida kila siku petroli oil inapanda bei hapa kwa sababu gani? Na kati mafuta pale yapo. Na tumepewa mwanya kuingia pale, tunarudi nayo. Tenki 250 tunarudi nazo. Kwa hiyo wao bwaga bwaga saizi watakula jeuri yao.